Baby, sasa hivi nipo tayari kuolewa na wewe.
Lakini si ulisema haupo tayari kuolewa na mimi hadi upate kazi?
Tayari nimeshapata kazi, ndio maana nimekuambia nipo tayari kuolewa na wewe.
Kwani hiyo kazi yako na kuolewa na mimi vina uhusiano gani? Maana hadi sasa nashindwa kuelewa kwa nini ulikataa kuolewa na mimi ulivyokuwa huna kazi.
Unajua baby, sasa hivi dunia imebadilika sana, kwa hiyo nilikuwa nataka nipate kazi kwanza ndo unioe, ili usije ukaninyanyasa baadaye.
Kumbe hiyo ndio sababu iliyokufanya ukatae kuolewa na mimi mwanzo.
Ndiyo mpenzi, kwani kuna ubaya wowote?
Hakuna ubaya, ila na mimi sipo tayari kuoa kwa sasa. Kama unaweza nisubiri hadi nitajirike.
Alex, hebu kuwa serious na maisha. Wewe na utajiri wapi na wapi?
Unamaanisha nini cha usiku?
Namaanisha sipo tayari kuzeekea nyumbani kukusubiria uje unioe, kwa sababu hata upambane miaka 100 huwezi kuja kutajirika kwa hiyo kazi yako ya kuzoa taka.
Hebu acha roho mbaya wewe mwanamke. Mi mbona sikukukatisha tamaa uliposema haupo tayari kuolewa hadi upate kazi?
Mimi wala sijakukatisha tamaa, ila nilikuambia tu ukweli, na kama haupo tayari kunioa sasa hivi uniambie mapema nitafute mwanaume mwingine.
Kwa hiyo cha usiku huwezi kunivumilia kidogo na mimi nitimize ndoto zangu?
Ndoto gani bwana? Hebu acha kupoteza muda wako, hakuna ndoto hapo. Cha msingi sasa hivi wewe fanya mpango tuoane, maisha yaendelee.
Kwa hiyo una uhakika mimi siwezi kuwa tajiri?
Mimi nina uhakika 100% huwezi kuwa tajiri, na siku ukiwa tajiri niache utafute mwanamke mwingine wa kumuoa.
Sawa.
Sasa baby, twende basi ukapajue mahali ninapofanya kazi, pia nikutambulishe kwa bosi wangu.
Sipo tayari kwenda kudhalilika huko kwa bosi wako.
Sasa unaogopa kudhalilika kwa kipi?
Je, bosi wako akiniuliza nafanya kazi gani nitamjibu nini?
Akikuuliza si unamwambia tu ukweli kuwa unafanya kazi ya kuzoa taka. Huwezi jua anaweza kukupa hata kazi ya kusafisha bustani na kumwagilia maua nyumbani kwake.
Sawa, twende.
Bosi huyu anaitwa Alex na yeye amekuja kuomba kazi.
Oho, karibu sana Alex.
Asante sana bosi.
Umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Sasa unasubiri nini? Kijana mzuri kama wewe.
Nasubiri hadi nitajirike ndio nioe.
Uko tayari kunioa nikupe utajiri? Maana mimi sijawahi kuolewa na sipo tayari kufa bila ndoa.
Ndiyo, nipo tayari bosi.
Lakini bosi, huyu ni boyfriend wangu.
Alex, ni kweli wewe ni boyfriend wake?
Ndiyo boss, kwa sasa mimi ni boyfriend wake, lakini ukinipa huo utajiri mimi na yeye tunaachana.
Kivipi?
Cha usiku alisema sitotajirika, na pia akasema siku nikitajirika nimuache, nitafute mwanamke mwingine wa kumuoa.
Cha usiku, ni kweli ulisema hayo maneno?
Ni kweli bosi.
Haya, nenda katafute boyfriend mwingine.